Leo.
Bila shaka umekuwa na siku njema kabisa ndani ya siku ya tatu ya mwezi wa 9 mwaka 2025 na kukaribisha sana katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa.
Unaweza kufuatilia pia Jambo la Leo kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Tunaanza jambo la leo kwa taarifa kutoka hapa mkoani Mara, ambapo serikali ya wilaya ya Musoma mkoani Mara imekemea shule kushindwa kulisha wanafunzi kwa kisingizio cha ukosefu wa fedha za kusaga chakula ikiwemo mahindi, huku ikiwataka watendaji na wataalamu wa lishe kujitathmini juu ya utendaji wao. Taarifa zaidi juu ya hili, huyu hapa Adamu Msafiri na ripoti kamili.
Mkuu wa wilaya ya Musoma hapa mkoani Mara kupitia kwa katibu tawala wake Bwana Ali Mwendo amezitaka shule zote katika halmashauri ya wilaya ya Musoma kuhakikisha watoto wanapata chakula wakiwa shuleni, huku akionyesha kushangazwa na baadhi ya shule kushindwa kutoa chakula kwa kisingizio cha kukosa fedha za kusagia, wakati serikali inatoa fedha za uendeshaji kupitia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, amesema suala la lishe shuleni ni msingi wa ufaulu na afya njema ya wanafunzi, huku akiwataka pia maafisa wa serikali na wataalamu wa afya wanaohusika na utekelezaji wa lishe kujitathmini juu ya utendaji wao.
Wanazalisha chakula na watoto ndio wamezalisha, wanasema tumetunza EK. Hapana, hicho chakula watoto wamelima, basi wafaidike jasho lao. Hapo sasa ndio afisa elimu ndio, na ndio maana na wewe umo umo ili usikie kule anakotokea shuleni. Kwa hiyo hebu tutembelee hizo shule, wasisitize maafisa elimu wako kata ambao ndio wawakilishi wako kule, watembelee hizo shule waone hizo changamoto zinazojitokeza. Tumeona hapa eti 23,000 tu 3,000 tu inaleta shida kwenda kusaga chakula cha watoto. Ni jambo la ajabu. Yaani inaonyesha sasa hata walimu wetu huko ni viongozi, lakini wanashindwa kutumia mazingira yao, lakini pia anakuwa bunifu.
Kauli hii anaitoa wakati akizungumza na maafisa watendaji wa vijiji na kata pamoja na wataalamu wa lishe na afya wa halmashauri ya wilaya ya Musoma hapa mkoani Mara. Kwa upande wake, afisa lishe wa mkoa wa Mara Bi Grace Martin amesema hatopenda kuona mkoa huu ukirudi nyuma katika utekelezaji wa afua za lishe, huku akibainisha kuwa tayari umeshawahi kufanya vibaya kitaifa katika suala la lishe na hivyo kuna kila sababu ya kuongeza kasi.
Tuendelee kuweka mikakati thabiti na endelevu kwa ajili ya Musoma, lakini kwa ajili ya mkoa wetu wa Mara. Tulikotoka tunapajua, tuliwahi kuwa wa mwisho kabisa katika mikoa 26 mwaka juzi, na sasa tunaongea lugha nyingine. Kwa hiyo hatutamani kurudi nyuma, tunataka kwenda mbele.
Aidha, afisa lishe wa halmashauri ya Musoma Bundi Clement amesema hali ya utoaji chakula shuleni bado haijafikia 100%, bali ni 72.31% pekee ya shule zinazohudumia chakula kwa wanafunzi.
Asilimia ya wanafunzi ambao wanapata chakula ni 72.31 ambayo ni utekelezaji wa wastani. Ingekuwa green ingekuwa ni good performance, lakini hapa ni wastani. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada. Hata shule ambazo zinatoa chakula sio 100% watoto wanapata chakula.
Kauli hizi zinakuja katika mwendelezo wa jitihada za serikali kuhakikisha watoto wanapata lishe bora shuleni ili kuinua kiwango cha ufaulu na afya za wanafunzi katika wilaya ya Musoma na mkoa wa Mara kwa ujumla. Adam Msafiri, Jambo la Leo, Mara.
Haya jamani.
Masuala ya chakula.
Shuleni.
Unajua utoaji wa chakula Esther mashuleni kunawafanya na hata wanafunzi kupenda shule wakati mwingine, na kuongeza pia idadi ya wanafunzi katika ufaulu.
Kabisa. Mtoto hawezi kuwa makini zaidi kwenye masomo kama ana njaa.
Na ikitokea basi shule ikakosa fedha kwa ajili ya kusaga nafaka mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya chakula, washirikisheni wazazi, iteni vikao vya wazazi basi muweze kujadiliana kwa pamoja, muone mnatatua vipi changamoto hiyo.
Na wazazi tuonyeshe nini? Ushirikiano.
Ushirikiano.
Maana wazazi wanashirikishwa, wanasema hawana pesa za kuchangia kwa ajili ya kusaga nafaka. Haya, sasa ni Kagera ambapo tunaelezwa jamii mkoani humo imetakiwa kuendelea kutunza na kuenzi mila na desturi ili kuwa na kizazi chenye nidhamu na kuheshimu tamaduni na mila za kabila la Kihaya. Haya yanajiri baada ya vijana katika jamii kuanza kuacha mila na tamaduni kwa kufuata taratibu zao, hasa katika mchakato wa kuchumbia, hali ambayo imetajwa kusababisha ndoa nyingi kuvunjika. Kutoka mkoani Kagera, Claver Christian anatujuza zaidi.
Nimezungumza na mzee Revocatus kutoka kijiji cha Kishogo, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, kuhusu chanzo cha ndoa nyingi za vijana wa sasa.
kuvunjika na kuongezeka kwa masingo madha na watoto wasiolelewa na wazazi wao wote wawili. Nilianza kwa kumuuliza, zamani kijana alipotaka kuoa utaratibu ulikuwaje?
Enzi za nyuma kwa kweli utaratibu ulikuwa familia kwa familia, ulikuwa anachagua mzazi anachagua familia fulani kwamba kuna binti fulani, basi mtoto wangu anaweza kumuoa. Kwa wazazi walikuwa wanashirikiana, basi wanamshirikisha nani mtoto wao, basi wanamchumbia. Lakini mpaka sasa hivi watoto wenyewe ndio wanajitafutia, wanaenda huko kwenye mitaa wanajitafutia, wanakuja na wanaambia wazazi. Kuambia mzazi ni mpaka unakwenda kwa familia ile, unajitambulisha, nasema mtoto wangu huwa amepata mchumba huku, basi au nakupangia utaratibu, unaanza kuleta mahali mpaka mambo yanatengenezwa mpaka hatua kama nilivyofikia hapa mimi mwenyewe.
Ule utaratibu wa zamani na saizi vijana wako ambavyo unaona kuna shida?
Mpaka sasa hivi familia nyingi hazifuatilii utaratibu kama huu, lakini kama sisi tulioonja utaratibu kama ule, inabidi tuufuatilie kusudi tuone kwamba ndoa ambayo haikupitia kwenye utaratibu wa kazamani ikaja kwa huu basi bila kujua mtoto anatoka wapi, amepitia wapi, ndoa nyingine bado hazidumu.
Kijana anapokwenda kuoa mnamkabidhi mkuki, unampa na kama sime fulani hivi, hivyo vinakuwa na maana gani?
Sawa. Hii ni kama kumsimika kwa waya, mtu kumkabidhi mkuki ile pamoja na upanga au nani ule muoro, kwamba we umekuwa mkuu wa familia mpaka sasa hivi, panga na pamoja na mkuki, kama adui akija basi ajisimamie yeye kama mwanaume, asije akasema baba yuko wapi nini, basi mwenyewe apambane na adui atakaye kuja kumkabidhi. Basi ndiyo maana ya kumsimika hiyo.
Remigius Revocatus ni kijana anayetarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Nikamuuliza kwake ilikuwaje na kwa nini hakufuata utaratibu wa zamani.
Kwa wakati ule ni utaratibu ulikuwa mzuri. Inawezekana hata sasa hivi unaweza ukawa ni utaratibu mzuri, lakini kinacholeta ukakasi kwa sasa ni kulingana na utandawazi uliopo pamoja na namna ambavyo watu tunaishi. Yaani utajikuta watu wamekuwa na tabia ambazo sizo. Sasa kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni rahisi kujua kwamba wazee wanakuwa wanajua sisi ukoo wetu tukienda kuoa kwenye mji fulani mambo yatakaa vizuri, tukienda si wapi mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa kipindi kile utaratibu ulikuwa mzuri, na hata ikitokea sasa hivi utaratibu umefanyika hivyo bado inaweza ikawa ni nzuri, lakini sasa changamoto inakuja siku hizi, ni lazima kwanza mfanye tathmini, kwa sababu maisha ya siku hizi kidogo yana mchanganyiko mwingi. Kule zamani kila kitu kilikuwepo, ukioa unapewa eneo, unatafuta nguzo hapo, unachimba, unajenga, chakula kipo, migomba ipo, kila kitu. Lakini siku hizi unakuta labda mnasafiri, mnaenda kuishi sehemu nyingine, mambo ya utafutaji. Kwa hiyo unaweza ukatafutiwa mtu lakini sio mchapakazi au hamuendani.
Kutoka gridi ya Maisha Freshi 96.5 Kagera, mimi ni Claver Christiani na hili ni Jambo la Leo.
Haya, utaratibu kwenu uko vipi Esther?
Ule ule wa zamani.
Ule ule wa zamani eh? Kwa hiyo na wewe utakuwa upande upi? Kisasa zaidi ama kizamani zaidi?
Hapo si mchanganyiko. Ila na mimi utatumika zaidi ule wa zamani kwa sababu wazazi wangu kwa namna ambavyo wametulea naona kabisa ni ile ya kizamani.
Wa kizamani. Itakuwa ni ile kizamani mpaka waitwe kina mzee Wambura mtaani kwanza.
Kina Wambura mtaani pale.
Wakae wazungumze.
Basha yendi emte.
Haya, hilo lilikuwa ni jambo la Kagera. Jambo la hapa Singida 101.1. Imeelezwa kuwa wanawake katika halmashauri ya wilaya Singida vijijini mkoani Singida wamekuwa ni waathirika wakubwa maambukizi ya virusi vya ukimwi ikilinganishwa na wanaume. Hii ni kwa mujibu wa takwimu kutoka ofisi ya mratibu wa kupambana na kudhibiti ukimwi wilaya hiyo katika kipindi cha mwaka 2024-2025 ambapo maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wanawake ni asilimia 60.3 na wanaume ni asilimia 39.7. Taarifa kamili na Saulo Steven.
Mwanaume mmoja mwenye maambukizi ya ukimwi anaweza akaambukiza idadi kubwa sana ya wanawake.
Katika hao wanaume walikuwa ni 17,901 ambao ni sawa na asilimia 39.7 na wanawake walikuwa ni 27,251 ambao ni sawa na asilimia 60.3.
Jambo FM imezungumza na Majaliwa John ambaye ni mratibu wa kudhibiti ukimwi pamoja na magonjwa zinaa kutoka halmashauri ya Singida Vijijini. Pamoja na kutoa takwimu hiyo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, pia ameelezea mpango mkakati wa halmashauri hiyo katika kupambana na kudhibiti ukimwi kwa jamii katika halmashauri ya Singida Vijijini.
Julai 2024 mpaka Juni 2025, Jumla ya watu 45,152 walipimwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Katika hao wanaume walikuwa ni 17,901 ambao ni sawa na asilimia 39.7, na wanawake walikuwa ni 27,251 ambao ni sawa na asilimia 60.3. Jumla ya wote waliogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika kipindi hicho walikuwa ni 169 ambao ni sawa na asilimia 0.37. Katika kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi katika halmashauri yetu tunayo mikakati mbalimbali ambayo tunaitekeleza. Moja ya mikakati hiyo ni sawasawa na kutoa elimu katika jamii, lakini pia tunatoa huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi. Na katika upimaji tunapima katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia tunatoa huduma ya upimaji katika ngazi ya jamii. Kwa tuna watu ambao wanafanya kazi kama hudumu ngazi ya jamii ambao wanashirikiana na hivi vituo ambavyo vinatoa hizi huduma za upimaji. Pamoja na hayo, tunaendelea kutoa elimu katika jamii. Hiyo ni sawasawa na kuwashauri watu waweze kutumia kinga inapoonekana kwamba sasa hawawezi kuwa na mwenza mmoja. Lakini sisi mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na mwenzi mmoja, lakini pale ambapo hawezi, basi tunashauri aweze kutumia kinga.
Bwana Hamisi Mtinangi ni mwana maisha fresh kutoka kijiji cha Ilongero kilichopo Singida vijijini, anasema licha ya wanawake wengi kuongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mujibu wa takwimu, hata hivyo anaamini kuwa wanaume ndio chanzo cha wanawake wengi kupata maambukizi ya ugonjwa huo kutokana na wanaume wengi kutokuwa waaminifu katika ndoa zao pamoja na mahusiano ya kimapenzi.
Mimi nadhani inatokana na wanaume ndio chanzo. Wanaume wengi wamekuwa sio waaminifu. Unakuta mwanaume mmoja ambaye ni tayari ana maambukizi ya ukimwi, unakuta ameshiriki tendo la ndoa na wanawake karibu hata watano au hata 10. Unakuta anaambukiza wanawake wote hao ambao tayari ameshashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiangalia hivyo kwa namna moja au lingine, lazima tu idadi ya wanawake itakuwa.
Ikumbuke kuwa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi ni kuwa ifikapo mwaka 2030 ni kutokomeza na kutokuwepo kabisa kwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa kuzingatia kauli mbiu ya chukua njia sahihi tokomeza ukimwi. Kutoka hapo wilayani Singida mkoani Singida, hizi ni Jambo la Leo na hii ni 101.1. Mimi ni Saulo Steven, Jambo FM.
Saulo amemaliza.
Amemaliza, lakini hapa kubwa ni wanaume kubadili tabia. Mwanaume mmoja kuwa na mahusiano na wanawake 6 ambaye akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ina maana ataacha maambukizi kwa wanawake 6. Kwa hiyo yeye mmoja huyu atapunguza idadi ya wanaume wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ataongeza idadi ya wanawake ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wanaume badilikeni, na sisi wanawake
Lakini pia tahadhari. Tahadhari pia. Afya ndo kila kitu.
unapoona umezidiwa ama.
Kuzidiwa nini? Jambo la kimataifa, matumaini ya kuwapata watu walionusurika katika tetemeko la ardhi iliyoipiga Afghanistan yameanza kufifia wakati timu za uokoaji zikipambana nchini humo kuvifikia vijiji ambavyo viko kwenye maeneo ya mbali. Shirika la kimataifa la Save the Children limesema moja ya timu za uokoaji imelazimika kutembea umbali wa kilomita 20 kuvifikia vijiji vilivyopoteza mawasiliano kutokana na miamba iliyoanguka. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa idadi ya majeruhi wa tetemeko hilo la ardhi inatarajiwa kuongezeka kwa kuwa bado kuna watu wengi walionasa ndani ya majengo yaliyoporomoka. Mamlaka za ndani zinasema wengi wa waathirika walioko chini ya vifusi wako katika wilaya ya Nurgal, mkoa wa Kunar. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.0 kwa kipimo cha Richter lilikumba Afghanistan usiku wa kuamkia Jumapili, ambapo hadi sasa zaidi ya watu 1400 wamefariki na zaidi ya 3300 wakijeruhiwa.
Wakati watano wakiwa na jambo lao leo katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala, Dar es Salaam, klabu ya Simba leo imetambulisha wachezaji wapya wawili kutoka katika klabu ya JKT Tanzania ambao ni Wilson Nangu ambaye huyo alikuwa na msimu mzuri sana mwaka 2024-2025 na Yakoub Suleiman. Usajili huo ni pendekezo la kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids, ikiwa ni miongoni mwa mahitaji yake katika kukiboresha kikosi chake na kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa sasa Nangu amejiunga na timu ya Taifa, Taifa Stars kwa ajili ya michezo ya kufuzu kombe la dunia, hivyo atajiunga na kikosi hicho baada ya kumaliza michezo, huku Yakub akiwa ni mlinda lango wa timu hiyo. Beki huyo wakati na mlinda lango huyo wamesaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Simba ambao utamalizika mwaka 2028.
Haya,
Hao wamesaini mkataba miaka 3.
mitatu.
Lakini sisi na JLL tumesaini mkataba wa moja kwa moja sisi.
Sisi si forever.
Sisi forever.
Sisi ni forever.
Mwenyekiti Na makamu wake. Labda kama tukija kuongeza ongeza kwa mbali, labda mjumbe ama wajumbe.
Mjumbe, tutaongea kwa mbali.
Kwa mbali lakini.
Yaani sisi ndo wale viongozi ambao ving'ang'a.
Ving'ang'anizi.
Haya, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi katika jambo la leo la Septemba 3 mwaka 2025. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa, kuwa na jioni njema.